Karibishe Derrick omwana wenyu.
Kwamba tangu Luanda ianzishwe, mimi ndio chairman wa kwanza kukalia hiyo kiti ya PIC, na sitawacha kiti ambayo ni ya Wanyore. Halo, hiyo kiti mimi siwachi, nakalia hapo mbili na hii yangu mbili. Kwa hivyo hiyo mambo ingine ya mambo ya chama kule, mimi saa hizi kazi yangu ni kuongea na wote, shule zote ambazo ni universities, ambazo ni shule za college, ambazo ni shule za secondary ama primary, leo hii zote zinaripoti kwa kamati yangu kule bungeni. Na mmeona hivi majuzi tumekuwa na waziri ambaye anahusika na mambo ya elimu, kwa sababu hawa walimu shule zao hazipati capitation. Tuna budget lakini hawapati. Hivi karibuni we have made a decision that pia katika shule nchi yetu hii tuko na principals wa high schools ambao wanapata pesa mingi sana, but they are not accountable. We shall be calling the principals kwa kamati ya PIC ili watuambie vile ambavyo wanatumia pesa ambayo imepewa kule. Unakuta shule inapata zaidi ya shilingi milioni 400. Auditor General amesoma ripoti yake, lakini hiyo vitabu haiangaliwi. Kwa hivyo kamati yangu kule bungeni nitakuwa naita principals wa high schools ama national C1 schools na C2 up to C4 kuja kuelezea vizuri kule bungeni vile ambavyo wametumia pesa ambayo wamepatiwa ya hawa walimu.
Tafadhali mheshimiwa, uende ukumbushe Rais Ruto ya kwamba walimu wanangoja salary increment ambao aliahidi kwamba atafanya in 3 or 2 phases. Kindly go and remind him. Walimu wa special need wako hapa. President Ruto kwa State House alisema ya kwamba atapaa a job group what? Haya. Walimu wanangojea. Tafadhali kumbusha rais ya kwamba atimize ahadi. Jambo lingine ni mambo ya KNEC. Walimu wetu walifanyisha mitihani ya KNEC. Hadi sasa nobareba beha yandika anondo. Hata Ndururu, mwalimu anatoka hapa anaenda Bunyore Girls kwenda kufanyisha mtihani. Walimu wetu hawajapewa pesa za KNEC. Kindly kama mbunge wetu follow up ili walimu wetu waweze kusmile. Jambo lingine, system ya SHA bado inasumbua. Umesikia? SHA inasumbua hawa walimu, SHA inasumbua hawa wananchi. Huo ni mheshimiwa. Kindly go and do follow up kuhusu mambo ya SHA.
Nafikiri tume ya mtihani imelipa wale ambao walikuwa wanasahihisha mtihani by last week, wote walilipwa, na wale ambao bado kwa upande wa administration of exams, I hope very soon they will be paid. Lastly, tunashukuru sana mbunge Bwana Dick kwa upande wa kuboresha miundombinu katika shule zetu za Luanda. Mkubwa wetu mmoja hapa Bwana Malenga ametaja shule za ghorofa mbalimbali katika sub county hii, na hiyo yote tunakushukuru sana.
Ndiposa tukasema kwamba we must buy the buses ili hawa wanafunzi wanapotaka kwenda michezo ama mbio ama kuigiza wanapata hizo basi na kuwasaidia. Mwingine anasema kwamba Maungu hakuna kitu anafanya kwa kuleta basi, namwambia bure sana.